Sema muda ni mfupi ni watu wanaofikiria kwamba ratiba ya uchaguzi imeandikwa mbinguni, na kwa sababu imeandikwa mbinguni haiwezi ikabadilishwa na wanadamu. Kwa hiyo wanafikiria kwamba kati ya leo Februari na Oktoba au Novemba mwaka huu muda ni mfupi sana wa kufanya mabadiliko yote haya yanayohitajika. Kama unafikiria kwamba hii ratiba ya uchaguzi imeandikwa mbinguni, obviously utasema muda ni mfupi, na muda utakuwa mfupi kweli. Lakini kama unaamini kwamba ratiba ya uchaguzi imeandikwa na wanadamu, inaweza ikabadilishwa na wanadamu, then huwezi ukasema habari ya muda ni mfupi. Muda ni mfupi, kwani hii Tanzania itakufa kesho au itakufa mwaka ujao? Hii nchi itaendelea kuwepo kama tukiijenga sawasawa kwa miaka 200, 300, 500 inayokuja. Hata kwa katiba ya sasa, inaweza ikabadilishwa. Inakuwaje? Kwa mfano, kwenye katiba yetu inasema kwamba kama kuna hali ya hatari au dharura nyingine, bunge kama lilishavunjwa, ili kupisha uchaguzi mkuu, halafu ikatokea dharura, hilo bunge ambalo lilishavunjwa linarudishwa na spika yule yule, wabunge wale wale, kamati zile zile, linarudishwa kazini kuja kushughulikia hiyo dharura. Unanifahamu? Kuja kushughulikia, linaweza kirudi linapewa mwaka mmoja. Dharura isipo mwingine, ili mradi tu katiba inasema huo muda wa hayo ni ya katiba ya sasa kuhusiana na uchaguzi na bunge ambalo limeshavunjwa. Kwa watu wanaosema kwamba muda muda muda, hawasomi katiba yetu, hawaielewi, au wanafikiria kwamba ratiba za uchaguzi, kama lengo la kuahirisha uchaguzi ni kuwezesha mabadiliko ya kimsingi tunayoyataka, then ni jambo ambalo tutaliunga.